Naam, huhali gani mtazamaji mpendwa wa Imani Hai Televisheni, tumsifu Yesu Kristu. Nikukaribishe katika tafakari fupi ya Dominika ya nne ya Pasaka ambayo ni Dominika ya Miito, ambapo leo timu ya Imani Hai Televisheni imeenda moja kwa moja katika parokia ya Bikira Maria Imakulata, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kwa ajili ya kuonana na Baba Padri ambaye atatupitisha katika tafakari yetu ambayo itaenda kwa mfumo wa maswali. Tuna maswali makuu matano ambayo wewe mwenyewe mtazamaji uliyatuma katika ukurasa wetu. Anayekuletea kipindi hiki si mwingine bali ni mimi Thomas Kristo Mlipuka. Twende moja kwa moja sasa nikakupitishe katika hizo hatua zote za maswali yetu. Na mtazamaji mpendwa wa Imani Hai Television, baada ya mapumziko mafupi tumerudi tena, na kama nilivyokuahidi hapo mwanzo kwamba leo tutakuwa na Baba Padri kutoka parokia hii ya Pande Msakuzi. Sasa nimkaribishe baba hapa ili aweze kuzungumza na sisi mawili matatu. Anayekuletea kipindi hiki si mwingine bali ni mimi Thomas Kristo Mlipuka. Baba, karibu.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa faida ya watazamaji wote wa Imani Hai Television, tutambulishe majina yako na nafasi yako katika parokia hii.
Kwa majina naitwa Padre Joseph Mshumbu Sinkusi, paroko msaidizi wa parokia hii ya Pande Msakuzi. Mimi ni padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Asante sana baba. Basi moja kwa moja niende kwenye swali la kwanza ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na hata kwenye mitandao ya kijamii tumekuwa tukiliona, hususan hili linalosema kwa nini Mama Kanisa amefanya Dominika ya Miito kuwa katika Dominika ya nne ya Pasaka?
Asante. Dominika ya nne ya Pasaka inafahamika kama Dominika ya Miito, na hii ilianzishwa mwaka 1964 na ilianzishwa na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita katika kipindi kile baada ya mtaguso wa pili wa Vatikano. Na lengo kubwa la kufanya hivi, kimsingi kulikuwa kuna malengo mawili. Moja, kutoa fursa kwa waamini wote kupata nafasi ya pekee ya kukumbuka na kuombea miito. Na hili ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo alipowaambia mitume wake kwamba shambani kwa Bwana kuna mavuno mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 37 mpaka hadi aya ya 38 na pia Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 2, unakutana na hayo maneno ambayo Bwana Yesu anasema, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Lakini dhima ya pili ni kuwakumbuka hawa watendakazi ambao sasa wapo katika shamba la Bwana, yaani mapadri wetu wanaotuhudumia, mababa maaskofu wetu na watawa ambao wapo katika shamba la Bwana. Tunawakumbuka kwa kuwaombea na kuwatakia utumishi mwema uliotukuka. Kwa kweli hayo ndio malengo makubwa ya siku hii ya Dominika ya nne ya Pasaka ambayo inafahamika kama Dominika ya Miito Mitakatifu, lakini pia inafahamika kama Dominika ya Kristo Mchungaji Mwema.
Asante baba kwa jibu lako zuri kabisa. Sasa mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba ndoa nao ni wito, ualimu ni wito na kadhalika. Lakini sasa ni kwa nini tunapozungumzia miito katika kanisa wazo kubwa linakuwa ni upadre na utawa pengine?
Asante. Tangu awali ilifahamika kwamba miito iko mingi, na kwa kuigawanya kwa uchache tutasema kuna wito wa maisha ambao ni wito wa ndoa, ambapo mvulana na msichana wanakubaliana kuishi kama mume na mke. Lakini pia kuna wito wa kazi ama wito wa shughuli kama vile ualimu, uashi, ujenzi. Na ndio maana hata hivyo miaka zamani mlisikia watu wakisema ualimu ni wito, udaktari ni wito, uaskari ni wito. Lakini pia kuna wito wa kipekee ambao katika wito wa kipekee ndio kuna mapadre, kuna watawa. Katika upande wa mapadre kuna mapadre wa jimbo kama mimi, lakini pia kuna mapadre wa mashirika. Na katika upande wa watawa kuna watawa wa kiume na watawa wa kike. Watawa wa kiume kuna watawa mapadre na mabruda, Lakini kwa upande wa wanawake ni masista tu. Na kwa nini sasa wito huu wa mapadre na masista unafahamika kama ndio wito zaidi? Ni kwa sababu mara nyingi sisi watu wa kanisa tunazungumzia wito wa upadre, wito wa utawa kwa kipekee sana. Lakini huko duniani sasa hiyo kasi ya kuita kazi kama wito ama maisha ya ndoa kama wito mtakatifu naona imepungua, na ndio maana watu wanashindwa kuchukulia kwamba huu ni wito, sauti ya Mungu ambayo inatuvuta sisi wote kwenda kuishi maisha fulani au kufanya kazi fulani. Asante.
Sawa, asante baba. Labda swali la tatu ambalo linakuwa linajitokeza sana kwa watu tofauti tofauti, umezungumzia hapo kuhusiana na mabruda. Au mabruda wao ni watu wa namna gani sasa katika kanisa?
Mabruda wenyewe ni watawa, wanaishi zile na nadhiri za kitawa. Nadhiri za kitawa ziko tatu, kuna usafi kamili, ufukara na utii. Hawa hawawi mapadre.
Ndio.
Hawawi mapadre, lakini wanakuwa na karama fulani, labda ni ujenzi, ualimu, uuguzi, uganga, labda kutunza mashamba, mabustani na kadhalika. Hao wanakuwa wanaishi karama yao hiyo ya hiyo kazi kama ni kitu ambacho kitamsaidia yeye kumfikia Mungu kwa urahisi. Wapo pia mabruda wa jimbo, lakini pia zaidi sana mabruda wengi wanapatikana kwenye mashirika ya kitawa.
Mtazamaji mpendwa wa Imani Hai Television, kama ndio kwanza unajiunga na kipindi chetu ambacho kinaendelea sasa ni tafakari juu ya Dominika ya Miito, Dominika ya nne ya Pasaka. Na hapa tunaye paroko msaidizi wa parokia ya Bikira Maria Imakulata, Jimbo Kuu Katoliki ya Dar es Salaam, kutokea Pande Msakuzi, Padre Joseph Nkusi, ambaye tayari ameshatusaidia kujibu maswali mawili matatu mpaka muda huu, na hivyo tuna kipengele kingine ambacho kinaendelea hapo. Lakini kama una swali, maoni, pendekezo, usiache kutuma ujumbe wako kupitia namba ya simu 0653 761 750. Swali la tatu baba, vijana wengi wamekuwa wanatamani kuingia katika wito huu wa upadre, lakini changamoto wengine imekuwa ni muda wa safari hii ya majiundo. Baadhi ya pengine labda kwa jimbo na mashirika pengine ni miaka 8, 9, 10 na kuendelea. Je, hatuoni kwamba hiyo ni changamoto kubwa sana? Kanisa haliwezi kutwist kidogo hiyo, au kuna kitu cha ziada ambacho kule mnafundishwa kinacholazimu kukaa kwa muda wote huo?
Kwa kweli katika kila tuseme labda vikundi au taasisi wanakuwa na taratibu zao na sheria zao na miongozo na kanuni zao. Kwa kweli kwa taratibu na kanuni za kipadri inaonekana lazima kipindi cha kujiunda na kumwandaa padre kiwe cha muda wa kutosha. Kwa sababu katika kipindi hicho kuna kutazamwa mienendo, tabia na ile shauku ya mtu na hamu ya kumtumikia Mungu, lakini pia kuna kusoma. Wote tunajua kwamba imani ni jambo gumu sana na inahitaji muda wa kutosha, lakini katika hali ya kawaida ili upate kitu kizuri inahitaji muda, inahitaji muda wa kutosha kujiandaa vizuri, ili huyu mtu ambaye anaandaliwa huko jikoni awive vizuri, apate kuja kuwatumikia watu na kuwaongoza kwa Mungu. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana au mtu yeyote yule ambaye anaisikia sauti ya Mungu asihofie miaka, asihofie miaka. Ukimtegemea Mungu na ukaitikia wito wake, hautaona miaka kama ni mingi. Kama unaweza kujiuliza tu, kwa kijana inamchukua miaka mingapi kwenda chuo kikuu? Si chini ya miaka 13, 14. Mbona akati tamaa? Mbona akati tamaa? Lakini anavumilia mpaka hadi anafika chuo kikuu. Kwa hiyo tusikate tamaa kwa sababu ya miaka, na tusihofie huo umbali, kwa sababu safari hii inaenda. Ni safari yenye matumaini, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anaiongoza safari hiyo. Asante.
Wewe ni padre na umetoka kwenye familia. Nafikiri wakati unapokea wito huu au kupokea sauti hii ya wito ulipitia changamoto nyingi, na pengine ndio vijana wengi wanakumbana nazo hizo changamoto katika kuitikia wito. Wewe unafikiri tatizo kubwa kwenye familia kuruhusu watoto kwenda kwenye miito huwa ni nini?
Hapo kwa kweli kuna changamoto kubwa hasa kwetu sisi wa Afrika. Sielewi ni tatizo kubwa nini, lakini bado wito wa upadre haujapokeleka Vizuri. Baadhi ya makabila wanaona sasa huyu mtu anaenda kuishi maisha yake bila kuwa na mke ni kama ana tatizo fulani, lakini pia anashindwa kuendeleza uzao katika ukoo, na hivyo nakuta wazazi wengi hawaelewi. Lakini tunashukuru Mungu sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Juzi niliona jimbo moja, familia moja ya watoto wanne, wa kike wawili, wavulana wawili, wote wameenda kumtumikia Mungu. Wavulana mapadre na wasichana ni masista. Kwa hiyo unaona sasa kuna baadhi ya familia zimeshaanza kuelewa kwamba hawa watu wanaitwa na Mungu, na Mungu ndiye anajua kwamba hawa anataka watumikie katika shamba lake. Kazi yao kubwa wazazi kuwaombea, kuwatia moyo na kuwasindikiza wafikie malengo yao na wamtumikie Mungu kiaminifu.
Asante Baba Joseph, ninashukuru kwa hiyo, lakini swali la ziada tu kama swali la chombeza. Wewe hapa parokiani Pande Msakuzi, mna chama chochote kwa ajili ya miito, kwa ajili ya vijana wadogo kuwasaidia kufika juu?
Kwa kweli hatuna chama chochote, na kwa faida ya watazamaji wetu, hii ni parokia changa ambayo kwa sasa inatimiza miaka 2 tangu itangazwe. Mimi hapa nina miezi 7-8, kwa hiyo bado sijajikita vilivyo, lakini tuna mpango huo, tuwe na chama cha miito, tuwe na kamati ya miito. Tunashukuru katika parokia yetu kwa sasa tuna vijana takriban 4. Wawili wapo katika malezi ya seminari kubwa ambao wanaelekea kwenye upadre, na wawili wapo katika seminari ndogo. Na tunajipanga kuhakikisha katika kipindi hiki tunakuwa na amsha amsha hiyo, kutoa elimu kwa wazazi, kwa walezi na hata kwa vijana wa shule ya msingi, ili tuwaondolee ukungu katika macho yao na mioyo yao waweze kusikia sauti ya Mungu.
Asante baba, nikutakie utume mwema, Mungu akubariki sana.
Asante sana ndugu.
Asante mtazamaji, asante mtazamaji mpendwa wa Imani Hai Television.
Karibuni tena.
Tulikuwa na Padre Joseph Nkusi, yeye ni paroko msaidizi parokia ya Bikira Maria Imakulata Pande Msakuzi. Ameweza kutupitisha kwa namna moja au nyingine kuhusiana na Dominika hii ya Miito, Dominika 4 ya Pasaka. Hivyo basi mimi ni kushauri tu usiache kuombea miito. Kama baba alivyosema hapa kwamba miito ni muhimu katika kanisa. Hivyo basi kama wewe ni mzazi au mlezi, waruhusu vijana waende huko. Na wito sio upadre tu, hata kwenye usista na utawa kama tulivyosikia hapa. Sina la ziada kutoka hapa parokia ya Pande Msakuzi. Mimi Thomas Kristo Mlipuka nikutakie tafakari njema na Dominika njema ya miito.